Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Likia eneo la Njoro kaunti ya Nakuru baada ya jamii mbili kuvurugana kutokana na wizi wa mifugo. Kulingana na wakazi, vita vilizuka baada ya wezi kuiba kondoo 10 na kusababisha kifo cha mtu mmoja, kama anavyotueleza sasa mwanahabari wetu kutoka Nakuru, Marian Nyambura.
Ndio taswira katika eneo hili la Likia, wakazi wakifunga barabara ya Njoro kuelekea Mau Narok kwa kuwasha moto. Hii ni baada ya mtu mmoja kuuliwa kwa kukatakatwa huku mahasimu wake wakitoweka na baadhi ya sehemu za mwili.
Walivamia kondoo ya kijana yangu kama saa 7 hivi. Mimi saa ile nilisikia nduru, nikatoka nikapiga nduru, lakini saa ile nilitoka kwa barabara nilikutana na hii Land Cruiser ya Likia Police Station, nikaisimamisha pale kwa gate, lakini haikutushughulikia na haikusimama. Wameenda kondoo 12 na wamezoea kutuibaiba. Saa ile sasa hiyo kijana alisikia kondoo inapita pale kwa sababu anakaa pale, ndio alitoka akafuata kondoo, si ndio akauawa.
Shughuli za biashara na usafiri katika eneo hilo zilitatizwa kwa zaidi ya saa 8 baada ya wakazi hao kuandamana kwa njia moja ya kukashifu ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Sasa wakati walipiga nduru, sisi wote watu tukasongana hapa. Kuita OCS alifika hapa, tukukua kumbe alikuwa mlevi. Akaenda mpaka kwa center kwake kwa Obi. Hakurudi, tukapiga kwa stock hawakukuja. Sisi tuko sasa tukajihami tukasema tufunge njia ndio askari waweze kuingia. Na kuanzia saa hizo mpaka saa hii hatujaona hiyo maafisa ndio wameingia saa hizi. Saa hizi kuingia, badala waende wakaangalia wenye wamefanya hivyo, wanakuja kuanza kutolea watoto yetu bunduki.
Kizaazaa kilizuka punde tu mbunge wa eneo hilo Charity Kathambi na aliyekuwa mbunge wa zamani Joseph Kiuna walipoanza kutupiana cheche za maneno kwa kulimbikizana lawama, hali ambayo ilisababisha maafisa wa polisi kuwatawanya wakazi kisha kupeleka viongozi hao katika kituo cha polisi cha Njoro ili kuandikisha taarifa kuhusiana na machafuko hayo.
We swung into action from morning, and we have been able to arrest so far one suspect. We have also been able to recover one phone, which we believe must have been from one of the people who were attacking, who were stealing. We also have recovered two goats.
Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.